Mbali na hayo ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa Harambee Stars Boniface Ambani ameahidi kuinua kiwango cha ushindani cha kilabu cha AFC Leopards iwapo atateuliwa mwenyekiti mpya wa timu hiyo. Ambani ambaye alichezea AFC Leopards katika miaka ya 90 na kuisaidia kuishinda ama kushinda taji yao ya mwisho ya ligi kuu mwaka 1998, alielezea azma yake ya kuiboresha timu hiyo na kurejelea matokeo mazuri kama ilivyokuwa miaka ya awali. Ambani aliye na umri wa miaka 42 na amewahi kufuzu ama kuvifunza vilabu kadhaa vya soka humu nchini akiwa kocha mkuu, atapania vilevile kuiongoza klabu hiyo kupata faida na kuwamotisha wachezaji. Ambani atashindana na Vincent Mutoka katika uwaniaji wa uwenyekiti wakati wa uchaguzi wa kilabu hiyo unaotarajiwa kufanyika Juni 26 mwaka huu. Mwenyekiti wa sasa Dan Shikanda hatatetea wadhifa wake.
We need to get this team back to continental football. Okay? Yeah, we need to get this team to continental football. We have reduced this team to a very small team, as if it's a village team. AFC Leopards is not a village team. When I used to play football for AFC Leopards, any time it was a continental football, okay? And that's where we want to be. When you talk about financial stability, we'll make sure that this team comes back to where it's supposed to be. With all these numbers, with all the fan base, we cannot be beggars, okay? My manifesto includes getting our women team back to where it is, okay?
Yes.
We need to win titles with the women team. It's even so easy even to win titles with the women team, okay?
Yeah.
We just need to put it right structures in place and we'll be there.